Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa msikilizaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tuendelee kusikiliza neno la Mungu na tujifunze ni ujumbe gani tunaupata. Tusome kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya 44 hadi aya ya 50. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi huniamini mimi, haniamini mimi bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Naye mwenyewe ameniagiza nikayanene nitakayoyasema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninayonena mimi, kama Baba alivyoniambia, ndiyo niyanenavyo. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Yohane tuendelea kujifunza jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa na mioyo migumu katika kuyapokea mafundisho ya Yesu. Lakini pia tunajifunza jinsi ambavyo Yesu naye alivyokuwa jasiri, alivyobaki kuwa jasiri katika kufundisha kile ambacho anakiamini na anaonyesha kwamba yeye ni mwaminifu kwa Mungu Baba yake. Anafundisha kile anachotakiwa kufundisha. Lakini hapo hapo Yesu anaonyesha habari njema kwamba yeye ndiye habari njema, kwamba alitumwa ulimwenguni kuja kufundisha juu ya uzima wa milele na sio kuja kuwa hakimu, kwamba Yesu hakutumwa kuja kuhukumu ulimwengu bali kuja kuukomboa ulimwengu. Lakini hivyo Yesu anaendelea kusisitiza kwamba kumbe hukumu inayotungoja, kwanza anatufundisha kwamba hukumu ipo, siku ambapo Mungu atakutana na sisi ya mwisho, hiyo Yesu anaita ndio siku ya hukumu. Hivyo Yesu anathibitisha kwamba ipo. Na mara nyingi sisi tunayatumia vibaya mafundisho ya Yesu. Wakati mwingine tunajifariji kwa kujidanganya kwamba Mungu ni mwema. Ni kweli Mungu ni mwema, lakini tunatumia vibaya wema wa Mungu, kwamba huyu Mungu katika wema wake, kwa nini atuhukumu? Kwa nini atupeleke kwenye moto wa milele? Wema wake upo wapi? Ndio Yesu anapojibu hapa. Tukumbuke kwamba Yesu alianza kusema mimi ndimi mchungaji mwema. Kwamba yeye ni mchungaji mwema haina maana kwamba anawaacha kondoo wakorofi wabaki katika ukorofi wao. Anawaelekeza, anawafundisha. Na ndivyo Mungu anatumia fursa zote alizonazo na katika mazingira yetu kutufundisha kwamba yeye yupo, ndiye aliyetuumba, na kwamba tukitaka kuwa salama katika maisha haya na yale yajayo, hatuna budi kusikiliza mwongozo ambao Mungu anatupatia. Ndio Yesu anapofundisha hapa kwamba tusitumie vibaya wema wa Mungu. Mungu ni mwema, ni kweli kabisa, lakini wema wa Mungu hauondoi hukumu ambayo inatungoja. Na hiyo hukumu Mungu ameiweka kwa sababu alitupa akili na utashi. Akili tuweze kumjua, tukampenda na kumtumikia, kwa sababu tumetumia utashi wetu kumchagua Mungu. Hivyo basi Mungu anatuwajibisha kwamba kile alichotupa kama zawadi, yani akili na utashi, tutumie vema. Fursa zote zipo, kama ambapo hapa Yesu anaonyesha jinsi alivyowapa fursa zote hawa Wayahudi za kuwafundisha, za kukaa nao, kutoa kila aina ya mifano. Wale waliobaki na kiburi, manake wanaye anaowahukumu, anasema wanajihukumu kwa nafsi zao wao wenyewe. Hivi Yesu anatuthibitishia kwamba kumbe hukumu siku ya mwisho ipo, ambapo kila mmoja Atafanya hesabu na Mungu, na haitakuwa jambo gumu, kwa sababu mtu anajihukumu mwenyewe kutokana na jinsi gani alijali uwepo wa Mungu na vyombo vyake hapa duniani, na ambavyo hakujali uwepo wa Mungu na vyombo vyake, manake na kanisa lake na watumishi wake. Ndugu zangu, tunapoongea juu ya siku ya hukumu, tujue kwamba ni kielelezo cha uhuru ambao Mungu alitupatia, lakini kila uhuru una makando kando yake. Uhuru manake unatuingiza kwenye wajibu, lazima tuwajibike. Na wajibu wetu sisi duniani, kanisa limeeleza vizuri kwamba tutimize nia ya Mungu. Yaani wajibu wetu wa kwanza kama wanadamu, lazima tumjue Mungu. Wajibu wetu wa pili, lazima tumpende, maanake tutii miongozo yake. Na wajibu wetu wa tatu, maanake tuishi kwa ajili ya Mungu na wenzetu, maanake tumtumikie Mungu. Na hapo hukumu yetu itakuwa ni kuingia katika uzima wa milele. Tusipomjua Mungu na fursa zote zilizopo hapa duniani, hatuwezi kumpenda Mungu kwa sababu hatumjui, na wala hatuwezi kumtumikia, maanake hatuwezi kuishi kwa ajili ya Mungu na wenzetu kwa sababu hatuna misingi ya imani, na hatima yetu itakuwa ni kuingia kwenye moto wa milele. Kwa hivi Mungu alitupa akili na utashi. Tutumie akili na utashi kwa kuwa watii, na tusitumie akili na utashi kwa kuwa na kiburi na dharau, kwa kupuuza mambo ya Mungu. Mungu alitupa akili ili tuweze kuyaheshimu mambo ya Mungu, kuyajali na kuyafanya mambo ya Mungu yatupeleke mahali sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.